Info Channel. Subscribe now.
Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.
Mmeiwasha bipolar na mimi nimeiwasha. Yaani mmenipa vibe na mimi nikasema subiri nijenge vipilipili na vitomato. Maskini ya Mungu ndio mdada nilikuwa nime.
Nakubali Don Masha, mtu mbadi chura superstar. Eh bwana, tuko na Masha Love hapa aka Don Masha. Chura superstar. Karibu sana.
Asante.
Uko vizuri?
Niko vizuri.
Sasa bwana, Masha, unajua hiyo style yako ya kupiga piga, maana hata ngoma Chura Superstar ilivyoanza ile. Kojani Mwamba naomba namba ya simu from nowhere. Vuu! Alafu wewe ndio Chura Superstar. Hivi hapo kifuani kuna mazoezi fulani huwa anafanywa hivi eh?
Yaani mimi ndio chura kama chura. Amna, ni ubunifu tu. Unajua mimi ni mwanamke mbunifu siku zote.
Mama, huo nao ni ubunifu huo.
Nitabaki kuwa mbunifu. Ni ubunifu pia. Sanaa zikishazidi sana kichwani lazima utakuwa mbunifu.
Haumii hiyo.
Sijawahi kuumia japokuwa watu napata comment nyingi sana. Mtu anasema Masha utapata kansa, Masha utapata hivi, lakini hapana.
Ah, unavyochezesha hivi.
Hivyo.
Kwa hiyo ushauri wao hujali.
Kwa sababu hata hivyo nilishaongea na daktari wangu, alishaniambia madhara yake, alishaniambia usifanye kwa wakati.
Ulishawahi kupima uzito wa kifua chako hivi?
Nimeshawahi kupima ndio.
Kilo ngapi?
Nina kilo elfu kama 100,000 hivi.
Bwana, acha mambo yako bwana.
Kilo 100,000?
Sasa hivi asubuhi asubuhi hivi. Sasa sio 100,000.
We, unaona? 100,000.
Sema labda kwenye 15 hivi 20.
15 hapana. Hivyo sio mimi mwenyewe hapa nilipo nina kilo kama 100 ngapi?
Wewe mwenyewe una kilo ngapi?
Na
Wewe ujue Masha Love huja kupima hata kilo zako uzijui wewe.
Ama nishaye kupima sema tu yani ngoja nikwambie.
Umesahau mambo mengi.
Mambo mengi.
Lini hizo umeanza kuchezesha kifua chako hivi? Lini hiyo ulianza mambo kuchezesha? Maana ustaa wako sasa hivi umekuja kwa ajili ya hiyo.
Amna hata hivyo mimi jamani najihusisha na vitu vingi sio kwa ajili ya
Yes, of course, I know, na mambo mengi.
najihusisha na vitu vingi, ma video vixen, mamodo, naigiza, yani na mambo mengi nafanya hivyo.
Maana sasa pia ni mwigizaji pia.
Lakini mimi kiukweli labda niwaambie tu Watanzania, mimi huwa ni mtu ambaye napenda sana comedy hivyo.
Comedy, eh?
Sijajua kama mimi ni comedy, ila mimi napenda sana watu wacheke, tufurahi. Maisha yenyewe ni mafupi haya. Hivyo.
Lakini ile scene ilirudiwa rudiwa sana pale wakati ile Chura Superstar.
Afu sasa unajua pale ni ubunifu tu ambao nilikutana nao, kwa sababu kile kipande pia kilikuwa kinihusu.
Kafu uliruka sarakasi.
Kile wao ndo wakasema bwana itabidi, yani wenyewe walicheka wakasema itabidi Meja alikipenda kile kipande, akasema itabidi tukiingize hiki maana yani ni hatari.
Na kwenye video ulikuwa umependa sana, ulikuwa na mizuka sana. Kwa nini ile unaonekana kabisa udada amekamia?
Sijawahi kufanya.
Kwa nini umekamia ule wimbo la kugusa ama ni nini?
Ukweli ni kwamba mimi sijawahi kufanya video yoyote. Yani sijawahi kuwa video vixen. Nyimbo ya Meja ndio ilikuwa nyimbo yangu ya kwanza. Pia nilikuwaga natamani nasema nataka jambo yani ndio, kwa sababu hata Meja siku ya kwanza alikuja na Wasowiso ambaye ni meneja wake.
Huo Wasowiso tunasikia sana mambo ya singeli singeli.
Wasowiso yani huyo ndo hatari. Yani huyo ukimpelekea singeli yako Waso kama Waso. Waso.
Anaisambaza. Ni meneja huyo mwamba eh?
Ni meneja. Ni meneja. Kwa hiyo yani walivyoniletea ile nyimbo wakaniambia Masha tumekutaja, sababu hii nyimbo unajua walinitaja. Mwanzo mwisho Masha Love. Mimi nikasema hapana.
Alafu Masha umetajwa tajwa na baadhi ya wasanii pia.
Wengi sana, ni nyimbo nyingi ambazo hata mwenyewe na Shakina Diamond wameshanitaja.
Diamond eh?
Salamu ziende kwa Wanjara, Doni Masha Kitasa. Unajua?
Ndio maana unamkubali sana Mondi.
Yaani namkubali mpaka sijui. Yaani lisha kunitaja. Yaani mimi yule kaka ni yuko hapa.
Moyoni. Mapenzi kwa Diamond ni kazi yake ama ungependa pia wewe ureplace nafasi ya Zari?
Sijawahi kumtamani kwa mapenzi kiukweli.
Ah, kwa kazi tu yeye.
Ni bro, na mheshimu yeye, na mheshimu Mama Dangote, Asma Platinum na uongozi mzima wa WCB wa wasanii.
Na huo unaenda kwa kina Diamond sometimes.
Yaani naendaga sana sana. Ila tu yule mtoto wake Diamond akiendaga na Zari huwa sikanyagi. Sababu wanamwaga mayai wanapasua kama kitu gani. Sasa mambo tena English medium for you and here.
Kiingereza sasa hapo ndo inakuwa sio hiyo.
Hapana, hizo shule zangu.
Kwa hiyo wale wakija unatulia Tandale. Wewe unakaa wapi kwanza?
Sijihusishi wala.
Tandale.
Mimi naishi Kijitonyama.
Ah, Kijitonyama.
Naishi Kijitonyama kabisa, barabarani shule mpya ndio ninapokaa, maskini ya Mungu.
Ah. Okay, ndo una chill pale. Hey. Na hilo la Don Masha limekujaje? Una hela nyingi ama ni nini?
Hapana, sina hela ila ni Don Masha kwa sababu niko na madada wengi wengi. Ni kwa ajili ya maana unajua mimi na wadada design kama mbili. Japokuwa watu huwa wanahisi vibaya lakini wananikosea na siko hivyo. Niko na wasichana kwa ajili ya kuwapeleka kwenye mavideo. Nina mamodo ambao wapo kwa ajili ya mavideo vixen.
Ah, video vixen nini?
Pia nina wasichana kwa ajili ya kucheza ile mambo yetu ya vingoma ngoma. Mimi Mzalamu unajua.
Ah, wale kwenye daladala wakipita wanaenda sehemu
Mdundiko, yani ile
Kwa hiyo watu wakiwa na harusi zao Don Masha, nataka wawili watatu hapa.
Wanaweza kupiga simu, Masha tunaomba utuletee wataka wawili watatu.
Kuna mwamala hapa. Imeingia 70 hapo.
Karibu.
Lete wawili watatu hivi. Okay.
Umejichangamsha, umejiweka na vindimu, basi uko pambe mimi sina cha kusema. Yaani umejichangamsha haswa.
Pambe hatari. Sasa tukasikia kwamba hao wasichana wewe ndo unatumia kwa wanaume kuwauza hivi.
Kiukweli naomba niseme kitu kimoja.
Inasemekana hivi.
Kwanza mimi ni mtu ambaye nina imani.
Na ushasikia hilo swala eh?
Nasikia sana na inaniuma na kasirika. Ukweli ni kwamba sijawahi kumchukua msichana nikasema labda nimuunganishe kwa mwanaume, hapana, sio kweli.
Sasa watoto piskali zote Don Masha unazo hapa. Wale wa vigogolo Don Masha. Mtu kweli mtu domo zege. Sina kupigia Don Masha bana.
Pia napata sawa simu nyingi, sitaki kuwa muongo.
Lakini simu unapata za wavulana wa Kware.
Ya, na DM yangu inakuwa watu wanatuma, watu wangu wa karibu hawajawahi kunipigia, ila mimi na kwa sababu mimi unajua uwaga nauzaga zile sabuni za clean soap Masha. Masha clean soap, madawa.
Ndio maana mwenyewe ngozi yako inawaka hivi.
Ehe, madawa haya machoni.
Hiyo yote ni sabuni yako.
Ndio kufua nini.
Aha.
Huwa nashughulika na hivyo vitu. Kwa sasa nimeweka namba yangu kule Instagram. Maana sasa hivi nimetoa. Huwa napata DM nyingi sana, watu wanapiga simu Masha. Hapana, wale ni kwa ajili ya huwa mimi najisikia vibaya, mimi sijihusishi na hivyo vitu.
Alafu wao nasikia ni mastaa wakubwa pia.
Hapana. Au ni watu wa kawaida ambao wanachukua.
Nasikia kuna mmoja mchezaji mkubwa mmoja wa mpira ulishawahi kumuunganisha hivi kwa pisi kali moja.
Sijawahi. Yaani sijawahi tena kama wasanii, hapana, wasanii wakinitafuta. Kwanza mimi connection na watu wa mpira, mimi mwenyewe pia sio mpenzi wa mpira.
Mchezaji mpira
Kwa hiyo connection na watu wa mpira hapana. Babangu
superstar yule wa mpira wa timu fulani hivi nasikia ulimuweka hivi.
hapana, sio kweli, sio kweli, nakataa wallahi wa billahi.
Kweli?
Yaani sio huyo tu, hata wasanii mimi nakuwa nao karibu, napiga nao story kutokana wao wanatoa kazi zao, mimi ni promoter. Of course Watanzania wote wanajua hilo swala.
Kwa hiyo mtu unaye ngoma yako anakupigia mara kubwa
Kwa sababu yani hata wa Nigeria wenyewe wote wanaelewa Masha ni nani, wanajua. Yani wanaposti clip zangu, watoto wakicheza wanapenda wewe, wananiposti.
hadi wa Nigeria.
Yaani ukiingia kwenye page zao utaona kwa Don Dada, yani wanaelewa kazi yangu. Japokuwa mimi na wao lugha ni tofauti. Ni mgongano vikombe vinini
Sasa mtu kama Nigeria akitaka kazi hivi inakuwaje sasa? Umsambazie kazi yake.
Nishai kufanya kazi na Stars.
Mr. Flavor David huyo hapo, Don Dada, Don Masha mzigo hapo.
Nishai kufanya kazi na Scarlett, maskini ya Mungu, nilimpelekea Mamodo alikuja hapa, ila madirector huwa wanadili nao, wao wataniita, wataniambia Masha, hebu taja bajeti yako basi tufanye kazi. Kwa hiyo mimi nawatajia bajeti, tunaendelea kufanya kazi. Lakini mambo ya English medium hapa haipandi.
Sawa. Kwa hiyo watoto wa kike wengi wanatubu kwako wewe hapa town.
Lazima watubu, mimi ni mama lao.
Hii hatari. Hatari, nimekubali. Bana, huyo ni Don Dasha, ha? Don Masha. Masha Love.
Don Masha, Don Dada, Masha Love TZ.
The Don Dada.
Niko live TBC.
Mzee wa kifua, mtu mbadi na kubali baria.
Chula Superstar, niko live.
Huo umodo wako uko wapi wewe? Maana unasema nawe pia ni modo nini? Ehe, modo wako maana mitindo yako ni ndio
Kwani mimi hapa nilipo mbona yeye mimi mbona ni modo? Mimi ni modo, unaona?
na mavazi uliovaa ni ya nani hayo?
Nimevaa leo nguo kwa sababu TBC ni, unajua ni redio kubwa ya taifa.
Ungekuja na kidude chako hapa. Kwanza getini wenyewe ungekurudisha.
Yani nisingeweza kufanya hivyo. Unajua kuna muda sio muda wote utakuwa umejizima data, yani muda wote network haipo. Kama leo hapa jina langu la bipolar
Oya, umesikia hiyo kuzima data? Hiyo nimeichukua hiyo.
siwezi kujizima data muda wote.
Watu wazima data yani.
Yani hapa saizi jina la bipolar tumelitoa, niko live mimi mwenyewe. Kwa yani pia yani ilikuwa haina sababu muda wote nivae nguo yani ya ajabu.
Umetulia. Ajabu ajabu. Kwa hiyo unajua saa nyingine unafanya makusudi tu eh?
Hapana, kuna sehemu ambazo hakuvalia hizo nguo. Sio kama hivi kweli mchana kweli unaamka unatoka umevaa kipensi, unatoka eti nimevaa crop top.
Mbona wadada mjini wanafanya hivyo?
Hapana, hao ni ambao hawana kazi za kufanya.
Data zimezimwa. Wamezima data muda wote.
Yaani hao wifi zao hazifanyi kazi, kwa hiyo wanajiunga. Naogopa.
Weka baria.
Hatari.
Nywele hiyo ni kutoka Nai Beauty eh?
Hapana, sijui, simjui huyu dada.
Umjui naye?
Mimi nile amenipa hizi rangi nimepakwa na mtu anaitwa Mima.
Ah. Kwa hiyo naye wewe umjui?
Simjui.
Dada size yao umjui?
Simjui.
Yule ambaye anataka kupelekwa mahakamani.
Simjui.
Kweli? Umjui?
Hapana. Sasa rangi, ngoja nikwambie, naye ni mshikaji wangu, ni rafiki yangu.
Akumbe unamjua.
Namjua.
Okay.
Ila rangi hajanipaka yeye. Sasa nikasema kwenye rangi kanipaka yeye, unaona?
Yes, of course.
Kwa hiyo nitakuwa namkosea yule Mima, Mima usitopata.
Mimi nilikuwa nimeleta. Yes, of course. Anta mima nani?
Ashindikani kwa kichochoro, yeye ni Ashi.
Eh?
Anaitwa Mima, mdada mmoja tu.
Mdada fulani hivi.
Mdada fulani anapaka sana rangi na yeye alikuwa anafanya kazi na Nai, lakini sasa kila mtu na ofisi yake.
Kajifunza kwa Nai kasema.
Hapana.
Au yeye ndo alikuwa
Hajajifunza, yeye ndo alikuwa anapaka rangi.
Una watoto?
Mtoto ninaye mmoja ambaye nimezaa na Dr. Kumbuka.
Bana, hiyo swala hilo limekuja hilo na Dr. Kumbuka. Nilikuwa na picha yako bwana Dr.
Right now.
Kumbuka. Amekuja hivi omu mkachili hivi na mtoto hivi Dr.
Mbona mmejizatiti jamani?
Kumbuka. Umejizatiti vipi? Na sisi tukazima data.
Jamani.
Kama umezima wifi sisi tumechomoa mawaya yote.
Hebu naomba hiyo picha nione.
Uko hapa mzee Dr. Kumbuka unamshika ndevu hivi.
Nionyeshe hiyo picha, onyesha.
Shika picha yako onyesha mwenyewe huko. Wewe vipi? Wewe umezima data, tumezima wifi na sisi. Zima kila kitu, mitambo yote.
Mungu wangu.
Bana, kumbe na Dr.
Jamani, TBC walichokifanya ni hiki hapa.
Kumbuka kumbe ni kweli.
Hiki hapa.
Hiyo anaonyesha kwenye Instagram yake. Nenda naye Chris hiyo.
Hii hapa, hii mtakumbuka.
Ah, basi huyu yuko anampata huyu.
Na nitampigia simu Kumbuka.
Dr. Kumbuka.
Ningependa nimpigie simu hapa sasa hivi nimwambie mume wangu.
Ah.
Unajua, ngoja niwaambie kitu kimoja watu hawajui.
Rudi kwenye mic hapa, eh?
Niwaambie watu watakuwa waelewe.
Watu wanabisha kwamba wewe na Dr. Kumbuka kama kuna mapicha picha fulani hivi.
Watu wengi wanapata comments nyingi sana Instagram. Utakuta mtu anatuma message anasema kwamba we Masha, mbona huyo Kumbuka nyi waongo, nyinyi si mlisema mtoto alikufa? Hapana. Mtoto wangu yupo, hawezi kufa, Mwenyezi Mungu amnusuru. Astaghfirullah. Kumbuka alisema hivyo kwa sababu alikuwa na hasira, mtoto alikuwa muone.
Na mtoto wewe ulimpeleka wapi? Kipindi?
Mimi nilimshukuru. Mimi mwanangu kwanza sipendi azoee mambo ya media kama mama yake.
Ah.
Sitaki, yani sijawahi kumzoesha.
Sasa huyu si mdogo, anaweza kuongea mwenyewe, huyo ni shida hapo tu.
Anaongea, ni mkubwa huyo.
Lakini sio kama kwenye media.
Anasoma, yuko darasa la 4.
Hapo alikuwa ni hicho nyingine ni mdogo zaidi.
Hapa alivyolala. Kwa hiyo ameonekana mdogo zaidi.
Anasoma shule gani?
Anasoma Vingunguti niliposoma mama yake.
Wewe ulisoma Vingunguti.
Mimi nimesoma na Ben Pol Vingunguti, Miembeni.
Kumbe ulipiga skuli na Ben Pol.
Ya, darasa moja, kwanza darasa la kwanza hadi darasa la 7.
Kipindi hiko hamjuani na Ben Pol.
Na nani? Tunajuana, tumekaa mtaa mmoja, mama yake Ben Pol na mamangu mimi ni marafiki. Nyumba kina Ben Pol na kwetu inaangaliana.
Kwa hiyo skuli nyewe mko mastaa.
Nakumbuka naye nyumba yao iko hapa pembeni. Ni master Vingunguti, tuko wanne tu. Kuna Dr. Kumbuka, Jumanne Idi, Ben Pol, Masha Love.
Ben Pol. Wow.
Hawezi kutokea kwingine.
Kwa hiyo umekataa wale Dr. Kumbuka na Ben Pol ukakaa umemkataa Ben Pol na Jumanne Idi ukakaa kwa Kumbuka.
Mimi nimekaa zangu kwa Kumbuka sababu Kumbuka mimi toka niko mdogo maana Kumbuka nilikutana naye madrasa chuoni.
Mkaishi Kumbuka alikuwa anakusumbua sumbua.
Kumbuka ni alikuwa mwalimu wa madrasa. Na kuongea kwake toka yuko chuo. Yaani watu hawajui. Labda niwaambie.
Okay.
Toka yuko chuo Kumbuka ni mtu hivyo. Ibeba ujauzito wa Kumbuka nilikuwa na miaka 15. Yaani hata miaka 18 sikufika.
Wewe ulikuwa miaka 15 ulipata ujauzito Kumbuka? Piga saundi pale Masha huyo hapo kalaini kata zote zimwa.
Ndio hivyo hadi alinichumbiaga, alikuwa anataka kunioa. Sema tuligombana sababu Kumbuka ni mtu ambaye ana mambo mengi. Yaani mambo yake alikuwaga ni mengi sana. Wanawake, yaani kikubwa ndio hiko. Umeona vile vile anaweza akajifanya muda mwingine akajifanya hata yeye mwanamke, mradi tu atembee na wanawake.
Wewe tofauti na kingine kilichokuvutia kwa Dr. Kumbuka ni nini?
Kumbuka mimi napenda kinachonivutia uso wake, muonekano wake.
Uso.
Pia ni mtu ambaye nampenda sana kutokana ni japokuwa watu wanaona ni Kumbuka ni msemaji ovyo, ila Kumbuka ni mtu ambaye mwenye busara na mtu ambaye ananipaga ushauri mkubwa. Anaweza kaniambia Masha, hiki na hiki umekosea hiki.
Kwa hiyo kuna kipindi kama mligombana ndio maana ukamficha mtoto asimuone.
Yaani yeye mimi nilikuwa nimegombana naye kwa sababu alikuwa atoe huduma ya mtoto. Lakini sasa hivi alhamdulillah namshukuru Mwenyezi Mungu anamhudumia mtoto wake inavyotakiwa.
Wakati alipokuwa atoi wewe ulikuwa unaishi vipi hapo?
Alikuwa naishi mwenyewe.
Yaani unaenda mtaani tu unapiga ile pale, mtu anatoa 20,000 30,000.
Naweza mimi sio hela ndogo sababu ninachoshukuru mwanangu anapata fomu anakula. Ila baba yake mwenyewe aliamua kusema kwamba nimerudi nyumbani. Umenyelewa, na ninamhudumia mtoto. Na mimi ndo dada nikasema
Na wewe ndio mtoto wako huyo huyo ama kuna mwingine?
huyu mmoja anaitwa Hajra. Hajra Sare Kumbuka. Hivyo.
Msanii gani mwingine hivi ambaye ungetamani uzae naye kwa mfano?
Big Y.
Bigwai.
Big Y, yeah. Ambaye ndo alikuwa mwanaume wangu lakini tumeachana.
Hivi ameshirikishwa na Darasa?
Big Y sasa hivi ametoa nyimbo inaitwa Asalamu Alaykum Stars. Salamu alaykum. Aliimbaga nyimbo na Nay wa Mitego. Sija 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 sijachukia. Wanangu sijachukia.
Sijachukia.
Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.
Piga tu picha na mzee hivi. Maki ni babu huyu.
Jamani mbona hivi? Haki ya Mungu, kwa nini mmeamua
Babu huyu. Babu. Na wewe kwenye ngoma ile mnajisifu wewe.
Haki ya Mungu, watu wangu wa Instagram mmeona vitu ninavyofanyiwa kama hivi.
Babu huyu. Au ilikuwa ni picha tu, hamna madhara.
Huyo ni babu yangu, ni babu yangu mzaa baba.
Ah, kwa hiyo ni mume wako, zile za kiutani utani zile.
Ni mume wangu za utani utani.
Akwambia mke wangu njoo utulie hapa.
Japokuwa mimi nimepita maisha mengi sana kama unavyojua.
Maisha gani hayo?
Vitu vingi nimepitia.
Uhuni uhuni hivi vipi?
Yaani nimepitia mambo mengi sana na mpaka niko hapa namshukuru Mwenyezi Mungu.
Ya uhuni uhuni pia umepita sana.
Yaani ya unioni nimepitia, lakini sijawahi kuvuta bange, sijawahi kuvuta sigara, sijawahi kuvuta maunga, si mapombe, yani sijawahi hata kusema niseme nimeonja. Mimi hapa Masha niko live, niko live. Ila kuna vitu ambavyo nilikuwa nimepitia vya kawaida, nilishawahi kunani hivyo vitu vingi vya kike. Lakini sijawahi kusema eti hapa mimi naenda kunywa pombe. Hapana, yani nina hofu na Mungu.
Kwa hiyo unaona Mungu amekuepusha, umepita katika mitihani.
Namshukuru Mwenyezi mpaka nimefika hapa na miaka 25. Yaani ndo nahisi tena siwezi.
Don Masha una miaka 25.
Ya, na miaka 25 kabisa. Ya.
Na hiyo Don, maisha yako ni sawa, sio njaa hivyo.
Hapana, Dully Sykes labda tu nijue ni mtu ambaye Dully ndo alifanya mimi watu wakanijua Dully Sykes.
Ilikuwaje hiyo? Kwa ngoma zake?
Dully ni mtu ambaye akiwa anaenda kufanya nyimbo zile za kina Baby Candy, usilie zamani. Huwa tunaenda wote na kufanya show Billicanas.
Sasa kipindi hicho wewe ulikuwa mdogo?
Nilikuwa mdogo ananichukua tunaenda.
Na Yesu ndo ulikuwa kama Baby Candy sasa hizi hizo kweli.
Alikuwa ana date na dada yangu kipindi hicho Dully. Kwa dadangu alikuwa ana date naye. Kwa hiyo yeye ndo akawa ananichukua chukua, anaenda mastudio, anaenda kwenye maklabu, watu wananionaona Masha nini nini hivyo. Kwa hiyo yeye ndo akanipa jina la Zedon Dada. Alivyonipa jina la Zedon Dada, Diamond akaja kutoa nyimbo na Harmonize. Kipindi hicho Harmonize bado yuko WCB.
USB.
Kwa hiyo ndo Diamond akaimba salamu ziende kwa Wanjala, Doni Masha Kitasa kwenye Bunyore. Kwa sababu kile kipande ambacho alichingizia Diamond aliamka nacho. Akasema mimi hiki kipande alikuwa ameimba Harmonize, lakini Diamond akasema nikiweka hiki kipande unaonaje? Kama nitatisha zaidi. Kwa hiyo ndo hivyo. Kwa tukawa tuko majini watatu madada mle tumetajwa. Kuna Rashida Wanjara, Masha Love majini watatu, kuna Kitasa.
Wangapi majina? Majini. Majini.
Majini, yani tunajitaga majini.
Don Masha wa shida Wanjala na nani?
Na Kitasa.
Na Kitasa. Kitasa huyo yuko wapi?
Kitasa yupo, sema sasa hivi yuko amesafiri.
Kitasa sasa mitikasi sana hivi. Wewe na Wanjala wewe ndo kama data hivi samgezi na zemu.
Yani kabisa.
Harmonize kutoka WCB ilikuuma kidogo hivi.
Sipendi kumuongelea huyu mtu for life. Yani WCB kumuongelea sasa hivi mambo ya Konde Boy mimi nitakwambia nini? Kwa nini? Mimi siwezi kumuongelea Harmonize hapa. Hapa tumuongelee WCB Diamond.
Hatari. Mondi huyu hapa, huyu hapo mwanao.
Hey! Unataka kuongea nini? Weka kule simu yangu. We, Simba Diamond Platnumz.
Yaani ukimsikia Simba yani moyo wote yani.
Sasa naomba.
Vipi? Haya nakupa tu usije usijali. Usijali. Ai bwana kumbe wewe na ngoja tena.
Hataki mwenyewe amesema hataki kunisumbua. Yaani ni hivi. Yaani kwanza mimi naomba tu niwaambie kitu kimoja. TBC Radio mmenifurahisha sana. Yaani nawapenda.
Tukionyesha picha hii vipi?
Diamond nani? Alikiba.
Kama tumechanganya hivi ugali na maharage hivi.
Hapana, hamjachanganya, no, hamjachanganya.
Kwa hiyo Kiba fresh kuliko Harmonize.
Alikiba, ya Alikiba ni bro na mheshimu pia.
Wewe Kiba fresh.
Alikiba siwezi kumzungumzia vibaya kwa sababu ni mtu ambaye hana makuu. Na kwanza pia Alikiba hata akisema sasa hivi hapa tuweke nani? Single single girl, yani nyimbo yake yoyote ya zamani.
Hiyo ndio naikubali.
Tena hata kuna nyimbo moja aliimbaga na Queen Darleen ile ambaye nani ya zamani sana.
Ya zamani hivi ile. Sijui nakupenda, sijui nini nini nini, enda enda.
Wajua nakupenda, unanipenda, ila unanianza.
Ndio ni macho.
Wajua kikushika, tetemesha, unanirusha, pagawisha.
Nani baba Isha, nakupenda, nakupenda.
Umesema unanipenda, unanipenda, ila unani.
Ndio ni macho unapenda.
Mimi hapa kiukweli, ukweli ni kwamba Alikiba ni brother, napenda kazi zake, ila sijawahi kumsupport kiukweli. Lakini alikuwa mshikaji wangu sana kama kaka, na mheshimu tena sana sana tu, ila tu mimi mwenyewe tu sijawahi kumsupport, lakini sina tatizo na huyo. Ila mimi hapa ukiniambia Simba Diamond, we hizi naondoka nazo hizi, hamwezi kubaki nazo we.
Namba wewe. Platinum. Picha.
Yaani ukiniambia masuala ya Diamond Platnumz kiboko
Nafikiri ukurasa wako umejaa picha zake sana hivi.
ya zimejaa, kwa sababu Diamond ninachompendea watu wengi, Diamond hanipi pesa tena, sijawahi kumwomba pesa.
Anakupa hela nini? Sasa nini hicho kile?
Yaani mimi automatic Simba yuko katika damu.
Moyoni.
Yaani napenda muziki wake. Hata kuna muda nilikuwa nimetoka, lakini sio kwamba yani nilitoka kwa sababu ya nini, hapana, ni njaa. Nilikuwa nimeenda kutafuta hela.
Yaani ulitoka kama ulikuwa umsupport.
Nilikuwa simsupport, nilikuwa tu niko busy natafuta hela sehemu nyingine.
Ukasema
Lakini nilivyomaliza nimeona nimepata mahitaji yangu. Sababu mimi mwenyewe Don Dada nilikuwa mwaka mzima nilikuwa sina pa kuishi. Watu walikuwa wajui, kwa nikaa niko kwa makonde.
Ba.
Kwa Harmonize.
Kwa mjomba nani? Mjomba Chumali kachinza ng'ombe.
Ndio ulikuwa naye?
Nilikuwa kwa mjomba Chumali.
Wakati yeye alikuwa ameshatoka WCB.
Nikaa niko naye.
Kwa hiyo kama ulikuwa uko kule una support kule.
Mimi kwa sababu unajua mtu kama unampenda sana unashindwa kumuomba kitu chochote. Hivyo watu wanajua? Au unaogopa ndugu mtangazaji? Yaani mtu kama unampenda unashindwa kumuomba hata kitu. Kwa mimi nikaa niko zangu na mjomba Chumali, nikaa niko naye, nikafanya naye kazi, ndio alinipa hela, wala sio mbabai. Simchukii kaka watu. Alinisaidia nikaweza kupanga, nikaishi kwangu tena pia. Ila nilikuwa nimeaso sana mwaka mzima, nikawa naishi kwa rafiki. Nikarudia maisha mapya, kila kitu nilivyokuwa sasa niko na kwangu. Nikasema sasa narudi kwa mtu ambaye yuko. Yaani mimi hata sasa hivi uchukue kiwembe ukati titi titi, Diamond anatokea.
Mondi anatoka huyu hapa. Tena anatoka Mondi wengi hivi.
Diamond nilishawahi kumtumia SMS WhatsApp.
Mondi na miguu yake kwenye shingo pale papa anatoka hivi kutoka kwa chini ya.
Ya. Ya, nilishawahi nani?
Anatoka na rasta zake.
Anatoka yani yeye mwenyewe mzima kabisa, mzima mzima.
Hivyo alivyo na nguo fresh.
Unamkuta yuko hapa.
Nakubali.
Simba, nimeamua kung'ata sasa.
Hata.
Nini? Unajua nini? Mimi nampenda sana Diamond kwa sababu sijawahi kutaka mia yake, sijawahi kutaka chochote, na ni mshikaji wangu nampenda tena sana. Na yani kazi zake afu anafanya vitu. Unajua Diamond ni mtu ambaye mbunifu. Ni ana ubunifu mkubwa. Yaani wasanii wengi unajua wanakuwa hawajui. Diamond ni mbunifu.
Unaigiza wapi wewe?
Mimi yoyote mtu kama mfano anaweza akaniita akaniambia Masha kuna deal.
Ushawahi kuigiza?
Sijawahi kuigiza, ndio kwanza mara ya kwanza nimeigiza Swahili Fix. Lakini sio kama igizo ile ni yani ile pale ni nani? Ni kipindi cha Swahili Fix. Lakini sio kama ni maigizo. Sema nina idea, napenda kuigiza ndio. Ila sijawahi kuigiza.
Kwa hiyo wadhifa wako tauni ni nini hapa Don Masha?
Wazifa wangu mimi hapa town ni
Au mzee wa kufuga piskali?
mimi ni mzee wa mapiskali na sio licha ya hivyo. Yaani nina wazifa wa promoter.
Lakini wakazi tu.
Mimi ni promoter wa wasanii, nyimbo zote atazotoa mimi ni promoter.
Wewe una promote vipi?
Na promote na support muziki na sambaza ya nacheza na link na watu wangu yani
Una post Insta nini? Cheza na linki, cheza na bio hapo mambo fulani hivi.
yani sisi tunacheza na link kwa ajili ya YouTube. Kusubscribe sio wanasema wenyewe.
Subscribe hiyo.
Subscribe.
Hem, sema tena.
Ah, sisi kutaja hiyo.
Hatari wewe, imeisha hiyo.
Nimeshaishinda. Hatari.
Tony Masha. Kwa hiyo wewe maskani ni Kijitonyama.
Ya maskani Kijitonyama na ndo naishi huko Kijitonyama.
Okay. Baada ya miaka 5 hivi Don Masha atakuwa wapi nafikiri? Na atakuwa anapiga mitikasi gani?
Yaani sio baada ya miaka 5, mbona mbali sana. Yaani mimi baada ya miezi kadhaa lazima watajua Masha ni nani. Baada yani na miezi 3 watakuwa wajua mwenyewe, utaona afu utanitafuta utaambia Masha kumbe hiki ndio kitu, nita surprise.
Kweli?
Yeah.
Kitu fulani kipya hivi.
Yeah.
Hakijawahi kutokea.
Hakijai kutokea.
Don Masha chombo wapi? Mkuranga?
Hapana, mimi ni mtu wapi? Mimi ni Mzaramo. Kwani huu mji ni wangu? Ni Mzaramo kwetu hapo Vingunguti.
Kwa hiyo huu mji wako wewe unaangalia tu watoto hivi
Huu mji ni wangu. Na waangalia tu wanakuja na magari ya lift kutoka kwao. Naangalia.
Wanasema wazao hapa hawana maendeleo sana zaidi ya wageni.
Hapana, si ndo mimi naona mimi ndo tuna maendeleo kushinda kwa sababu mimi ndo dada naishi vizuri, natembelea gari nzuri, naishi kwenye nyumba nzuri. Upo? Ehe, na biashara yangu ni promoter tu, na nakula na shiba na nenepa na nawili.
Na bonge moja la pete.
Mimi napenda mapetepete hivi ya makitu makitu nayapenda. Nilikuta huko Kariakoo nimependa nikajivalisha mwenyewe.
Mwenyewe umeamua kujivalisha. Ulishawahi kujinunulia zawadi
Ya, najinunulia sana tena sana.
kama pongezi hivi?
Yaani najipongeza mimi mwenyewe, nasema kwamba kitu fulani nimefanya.
Lakini watu wengine wanakuzawadia.
Ya, nazawadiwa kila siku, nazawadia zawadi. Sasa kwa Mungu.
Wadada ambao wapo sana sana hao kwenye video vixen nini nini mamitikasi mingine, akili zao zinakuwa si akili zao, wanakuwa ovyo, wanachafua jamii hivi. Unawaambiaje? Kwa sababu maisha yao yamekuwa uhuru kupitiliza.
Kiukweli mimi naomba niwaambie tu wajirekebishe, au kama hawawezi wasichafue kazi ya video vixen. Kwa sababu utakuta mwingine anataka kujulikana kwa ajili ya vitu vyake, labda yani azalilishe mwili wake, kuvaa manguo fupi ya kupitiliza, kufanya vitu vya ajabu, kujiuza. I'm so sorry nimeongea kwa kitu, mnisamee. Yani mimi naomba tu wabadilike, kwa sababu wasichukulie kufanya video ndo uhuni kuharibu wasichana wengine, sababu utakuta usifanye sanaa watu wakaichukia, usifanye sanaa watu wakasema wakaona ni uhuni, kumbe sio uhuni. Yeah.
Ushawahi kumtimua dada yote ambayo alikuwa aendani na wewe?
Wabadilike. Nishawahi kumtimua. Napenda mtu mwenye busara, napenda mtu mwenye heshima, napenda mtu mwenye nidhamu.
Sipendi kudili na mtu ambaye hana nidhamu na wala hana heshima.
Hivi wadada wanakutafuta wewe, wanakupigia simu ambao wanatoka kijijini huko nini?
Wengi sana wananitafuta, DM yangu ni imejaa. Yaani kwa siku naweza nikapokea wasichana hata 20. Yaani kwa siku, kila siku lazima ni DM, wani DM mademu hata 20 hata 30 kwa ajili ya kufanya mamodo. Na wengine wanapenda kucheza tu ngoma vibao kata, maana mimi wanaandaa ni naandaga show zangu, event za kibao kata.
Wanakaa kwako ama?
Hapana, kwangu naishi mimi na dada wa kazi tu basi.
Don Masha, watu wanakupata vipi?
Wananipata kupitia Instagram yangu Masha Lovie TZ.
Ipi?
Masha, kupitia Instagram mitandaoni.
Inaitwaje yani mtandao?
Masha Lovie TZ.
Masha Lovie TZ. Don Dada.
Lovie Don Dada au andike tu Simba Jike.
Ah, Simba Jike.
Anatokea ya.
Ah, Diamond ndo Simba Dume.
Simba Dume, mimi Simba Jike.
Simba Jike, lakini kuna yule Isha Mashauzi.
Hapana. Isha, unajua sio kwamba unajua tukisema Diamond ndo alianzisha mambo ya Simba. Hakuna mwingine.
Ah, lakini pamoja na hivyo Diamond kujiita Simba wakati lilizua mjadala, wapo wasanii ambao wengine waliwahi kujiita hivi.
Kama yupi?
Before Mondi walisema hivyo kina Afande Sele, nafikiri hata Blue pia walikuwa wanamuita sijui Simba sijui, kuna watu wengine walikuwa wanajiita hivyo.
Afande Sele. Simba Morogoro.
Simba Morogoro ule.
Yeah. Ni sio mbaya Diamond kuwasema hivyo kwa sababu wao ni Wakongo. Unajua ukizungumzia Afande Sele, Afande Sele ni Mkongo. Yani baba, yeye ni baba. Kwa hiyo kawaida.
Ah, anasema sasa hiyo Simba Jike
Ndio mimi sasa na yeye ni mama.
na Isha sasa Mashauzi.
Sawa.
Haina shida.
Haina shida. Ni dadangu ambaye nampenda, nikikutana naye tunasalimiana.
Kwa hiyo inakuwa imeisha.
Ananiheshimu kama mdogo wake na mimi namheshimu kama dada. Kikubwa ni heshima.
Inakuwa
Imeisha.
Don Dada.
Yeah.
Masha Love, tunashukuru sana.
Okay.
Asante sana. Sasa sijui tunaagua vipi? Ah, maana nilijua napewa ile hapa ile. Hatari. Oya Mariam, naomba namba yako ya simu wewe.
Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.